Welcome back, ladies and gentlemen, and thank you very much, guys, for your greatest support. Now, fellow Kenyans, we have a very big problem going on in this nation, and this problem, I think we are the people that are going to solve it. Whether we like it or not, this problem circulates around us, and we are the people that will either solve this problem or allow this problem to continue affecting us as citizens. William Ruto is in Murang'a County. Remember the other day, Sabina Chege was making a lot of noise, was requesting the people of Murang'a that they should accept William Ruto. If they don't do that, then most probably she will walk naked. Na kisha tembea uchi, atatembea uchi, atatoa chupi na aanze atembee uchi kwa sababu wamekataa kumkaribisha William Ruto. Of course,
Lakini mimi naomba muthenya ucio noga mukarima, nĩ mũkarĩma he rwĩmbo Betia mũinagĩra nĩ mũkarĩma. Ai, tũtirĩmaga tũiguĩte Ruto nĩ arĩa wao, ona athuri aitũ nĩ moĩ wega tũti nĩ mũgakama. Ai, tũtigakama tũiguĩte Ruto ekangarĩ, ona athuri aitũ nĩ moĩ arĩa mahũragwo nĩ mũkahũrwo, tũtikahũrwo, tũtikahũrwo tũiguĩte ona athuri aitũ nĩ moĩ wega. Rĩu niĩ ndoka kũmũthaitha ndĩmũtandũkĩre nguo nginya karĩa ga thĩiniĩ mani. Nĩ mwanyita wega atĩ mũtongoria oka tũmũnyite ũgeni to gũtirĩ mũndũ ũtendete kwe kana tiguo tũinaga gũtirĩ ũtendete kwendwo.
We know what has been going on between William Ruto and the people of the mountain. So they are being begged, the people of the mountain are literally being begged to accept William Ruto. So I want us to talk about William Ruto's tour in Murang'a. But before we do that, I'm humbly requesting you that if at all you're meeting for the first time, please don't forget to click the subscribe button. You can as well, like you can share, drop me your comment in the comment section. Tell me what you think and where exactly you're watching this video from. And also to the Bonita Media community and family, we have a project going on, and the project is we are planning to go and buy paints for the children that we went to visit last month. We bought them food, stuffs, and everything. And the director requested that at least we buy them paint because the inspection is about to happen. The government is planning to go and do inspection, and before the inspection, she requested that at least we buy the paints tuende tuwafanyie renovation, penye watoto wanalala, penye watoto wanakaa and all that. So I'm just requesting you guys that let us come together to at least make sure that we do this for the sake of these kids. Remember, I told you that as you all know that the hand that giveth is the hand that receiveth. So please, let's come together and do this for the sake of these children, and all of us are going to be blessed. Now, as we embark on our discussion, fellow Kenyans, I want us to listen to Sabina Chege today. Sabina Chege is begging the people of Murang'a, is telling the people of Murang'a that they should elect William Ruto. Why? Because William Ruto is handsome and William Ruto is still young. And of course, William Ruto being young and handsome, so it literally means that they are supposed to give him.
Inyuĩ maumĩrire nĩ mũkaumĩra rĩngĩ na tondũ ndaigua Kang'ata haha arũgama oiga uji mauga nĩguo moiga oiga wakulima moiga harĩa Kang'ata atigia na Kang'ata we nĩ kuga onake mũnene William Ruto kana tiguo andũ aitũ ndauga harambee tũkauga kĩ ona inyuĩ ndĩmũrie atĩrĩrĩ mũtirona njamba ĩno nĩ nũngarũ nĩ mũrona ta anogete mũkombie na andũ arĩa angĩ me mwena ũrĩa ũngĩ nũngĩhota ihenya rĩa kamwana gaka nĩ mũrona ta akũrĩte mani na mũrenda kũrora nako ndauga harambee tuge kĩ nĩguo andũ aitũ na tuge mũndũ nĩendaga kuonanio nĩendetwo maũndũ marĩa mũthuri egũtiga gũkũ na marĩa gũcoka atũrehere tuge Ngai mbere harambee. Ah, Kĩharo ndiramũigua wega harambee William Ruto Mr. Fireman na niĩ Kithure Kindiki. Mungu awabariki sana.
So I'm literally trying to wonder where the mistake is coming from. If it reaches a point that a politician is really begging the people that they're supposed to, okay, now let's talk. Eh? Let's talk like citizens, or let's talk like Kenyans. So in other words, we are supposed to give William Ruto opportunity, or we are supposed to re-elect William Ruto simply because he's handsome. We are supposed to re-elect William Ruto because he's handsome.
Because William Ruto is, how do we put it? Because William Ruto is young, he's handsome, he's still energetic, right? We should not consider, we should not look at his track record the way he normally say. Remember, William Ruto, there's one that say that if ikifika 2027, during the time of campaign and during the time of election, Kenyans are going to look at the track record and everybody is going to bring his track record. So according to this woman, Sabina Chege, it's like people are not going to look at the track record. The people of Murang'a, Sabina Chege is telling the people of Murang'a that they should not look at the track record. Kile ambacho wanapaswa kuangalia, they are supposed to look at, what they're supposed to look at is literally William Ruto being handsome, William Ruto kukuwa na nguvu and all that. Seriously.
Mimi nawauliza nyinyi watu wa Murang'a, bila ya kudanganyana, nawauliza wale ambao wananiita majina, wamekuja hapa Murang'a kuambia watafanya kazi gani? Kuna kazi yote wamefanya hapa? Mbali na kunitukana na kuniita Kasongo, kuna kazi ingine wamefanya? Kuna kazi wamefanya? Ati ile kazi kubwa wamefanya ati ni kuniita Kasongo. So hata mkiniita Kasongo, si mimi najenga barabara? Si watoto mimi nasomesha? Si kilimo nimepanga? Si matibabu nimepanga? Mimi nawaambia hawa viongozi, nyinyi tafuteni sera ya kuja kuuza kwa wananchi. Hawa wananchi wako na akili bwana, ama namna gani? Nyinyi kama wananchi, si mtatupima sisi viongozi wote na ile kazi mtu amefanya? Kama kazi yake ni matusi, kazi yake ni ukabila, kazi yake ni chuki, kazi yake ni kugawanya wananchi, huyo mtu anafaa hata kuongoza kijiji? Sijui kama tunaelewana ama hatuelewani jameni. Sasa niwaulize nyinyi watu wa Murang'a, mnasema tuendelee na kazi ama mnataka tuende kwa matusi na mambo haya ya kuitana majani? Wangapi wanasema tuendelee na kazi jameni? Murang'a hoye! Murang'a hoye! Mathioya hoye! Ati mnasemaje nyinyi watu wa Mathioya? Ati mnasemaje? Ati Mathioya mnasemaje? Ati Mathioya mnasemaje? Hebu nione tutam ya watu wa Mathioya, nione tutam, tutam. Sasa mimi nataka niwaulize wale majamaa wanajaribu kushindana na mimi. Kuna kanisa wamejenga hapa? Kuna shule wamejenga hapa? Kuna barabara wamejenga hapa? Si ni matusi na ukabila na chuki? Si ndio hiyo ndio kazi yao? Mimi nawaambia hawa jamaa, wananchi wa Kenya ni watu wako na akili. Wanajua nani yako na mpango, nani hana mpango. Wanajua nani ni wa matusi, nani ni wa kazi. Ni kweli ama si kweli? Mnasema tuendelee na huyu Mugo huyu? Huyu Mugo tuendelee na yeye? Huyu Mugo, unajua kuna watu wanafikiria kwamba watanifanya matusi, waniletee makelele, oh, sijui nini, ati wanitoe huku mlimani. Mimi nataka niwaambie, hiyo ni ndoto ya mchana bwana. Mimi sikubebwa nifike hapa mlimani. Mimi nilikuja hapa na nikatengeneza urafiki na watu wa mlima hii, na tunajua ni kwa sababu gani tulitengeneza hiyo urafiki. Ni kweli ama si kweli? Hapa kanisa si nimejenga? Hapa shule si nimejenga? Hapa barabara si nimejenga? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Wengine shule wamejenga hapa? Kuna chochote wamefanya hapa? Si ni matusi peke yake? Mnasema tuendelee na wira? Tuendelee ama tuendelee? Si tulikubaliana wira ni wira? Ama tulikubaliana aje watu wa Murang'a? Murang'a hoye! Mimi si mgeni. Mimi niko nyumbani. Ati mimi niko nyumbani? Kuna mwingine anasema mimi ni mgeni. So mimi niko nyumbani. Nĩtũraiguithania? Munasema ni two term ama si two term? Hebu nione wale anasema ni two term, two term, two term, two term. Asanteni sana. Mwathani amurathime. Mungu awabariki jameni, nawapenda sana. I love you guys. Thank you very much. Murang'a hoye!
Where are we really heading as a nation? Where are we really heading as a country? Can we have people who understand? When will we get to that point where we have politicians who really understand what Kenyans are going through and look at these as Kenyans like people who are supposed to be listened to? When will we have citizens, or when will we have leaders who really consider how Kenya is and what can be offered? Like, what can leaders offer us? That we start from there. What is it that leaders can really offer us as citizens? Because as far as I'm concerned, we are at that point where we are asking a lot of questions. Yes, William Ruto has been loitering around, going to different counties, talking about this, that, that, and that. Now, all the promises that he has been doing, has been saying, in the next 6 months, in the next 6 months. Remember, all the promises that William Ruto normally gives circulates around 6 months. In the next 6 months, in the next 6 months, in the next 6 months, barabara, baada ya mwezi 6. So tumeweka mikakati baada ya, so it's normally after 6 months. It's normally after 6 months. So it's just 6 months, 6 months, 6 months. Nothing more, nothing less. 6 months. And when you try to look at the track record, when you try to look at all the promises that has been giving at 6 months, 6 months, utakuja kugundua kwamba there is nothing that has ever been achieved. There is literally nothing that has ever been achieved within that 6 months that he normally talks about. So I'm really failing to understand why we should keep on giving William Ruto chance. Why these guys, you know, my pain, what is paining me is a leader saying that William Ruto is supposed to be elected because he's young, because he's energetic, and because he's handsome. So the handsomeness of William Ruto is what is supposed to give William Ruto a chance to lead, right? Seriously, I think we are not serious. These our leaders are literally not serious. And I heard another CS saying that William Ruto gave Rigathi Gachagua opportunity to be the deputy president, yet they didn't want. Okay, you didn't want William Ruto, Rigathi Gachagua to be the deputy president. And then that deputy police position was taken away from him. Now, after being taken away from him, why do you find it easier?
Tunakataa, rais, watu wengine ambao ulikuwa umepatia kazi na sisi tulikuwa tumekataa, Your Excellency, wakaharibu. Sasa hao kwa sababu hawana rekodi ya kazi, kazi yao ni kuzunguka wakichokora hawa wananchi, wakiwaambia hujafanya kazi. Tunajua umeboresha afya na unaendelea kuboresha barabara ikiwemo Mau Mau Road, na hiyo kazi yote ingine rais ametwanga, ameipanga, pesa imetokea na alipata serikali bila pesa. Nĩ mũgũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra president, nĩ tũgũthiĩ na mbere nake kwa sababu two term, na mũtigetĩkĩre andũ aitũ kũhenio. Reke haha njarie na gĩkĩ language. Ithuĩ tũtikwĩrwo tũgathondeke thirikari ĩngĩ twĩna ĩno, ithuĩ tũkũrutĩra ĩno wĩra. Na mimi rais, wacha hawa wajue tumezunguka kwa kazi yako dunia hii yetu ya Kenya. Wale watu wote wengine, wale wengine wote, si mnajua hapa ni mlima, hii ni kwetu,